Unampenda. Nimetoka nje, kuna kitu nilikwenda kukiangalia kwa undani kabisa. Narudi nacho, narudi kabla sijaonyesha Watanzania. Zuchu, unatoka na Diamond, yani inamaanisha mpenzi wako Diamond, kabla sijaonyesha Watanzania.
Na kuna jambo zito linakuja.
Linakuja. Narudia tena swali ambalo ulishaulizwa na Dida. Simu hii hapa.
Jambo zito watalijua hiyo tarehe 14 kama linakuja. Siwezi kuliweka wazi sana hapa saizi.
Mpenzi wako Diamond?
Hapana.
Kweli? Mimi na posti huku.
Hapana. Tuone.
Nikuonyeshe. Mimi na posti.
Naomba nione basi.
Unatoka na Diamond, utoki na Diamond?
Hapana, hatutoki.
No comment.
Au basi niseme no comment.
Na vipi kuhusu kuchumbiwa?
Sasa unajua process ya uchumba mara nyingi inafanyika kutoka kwa mwanamume kwenda kwa mzazi.
Lakini taarifa hiyo ulipewa kama kuna ugeni unakuja nyumbani?
Yeah, lakini sio kwamba eti ndo najua kama nachumbiwa hivyo. Hizo
Lakini walikuja wazee kutoka upande wa Diamond.
wazazi wangu mimi na wazazi wa Diamond wanazungumza ndio, lakini specifically iko siwezi kusema kwamba wamesema hivyo ya.
Juzi Uncle Shamte, Ricardo Momo na wazee wengine walitoka Kigoma, tulikuwa dukani Sinza. Wakati wanatoka kwenu walipitia pale dukani kwa Esma Sinza.
Sasa mimi sikai nyumbani.
Walipeleka barua kwa mama Bi Khadija kabla hajasafiri kwenda Mombasa. Lina ukweli hili?
Mama Uncle Shamte kaenda nyumbani.
We.
Basi sasa nataka kufanya nini tena?
Lakini kama nimeenda kuchumbiwa hiyo ndo unaniambia wewe sasa hivi.
Uncle Shamte kaenda
Nyumbani ya.
Si watu wazima, si watu wazima jamani, eh?
Wewe unahisi wewe unahisi Zuchu Anko Shamte kama kweli akwenda kukuchumbia, alienda kufanya nini?
Watu wazima wale sijajua, labda na mazungumzo mengine ambayo mimi sitaki kuyajua.
Lakini unamuonaje Diamond, eh?
Ni mwanamume mzuri, he's a good man hivyo.
Anajua kulea, kuhudumia.
Successful.
Anakea eh?
Se, ana mapenzi?
Obviously.
Anapenda kula nini Diamond?
Diamond anapenda kula nini?
Anapenda kula nini?
Nachokijua kwa haraka haraka kama msanii, ndizi. Anapenda sana ndizi mbivu.
Kama msanii anajua hadi chakula cha bosi.
Cha bosi ndizi mbivu.
Tunaenda tunaziona?
Ndizi mbivu.
Se.
Ushawahi kupata bahati ya kumpikia hata siku moja?
Japo hata kwa mchana.
Yeah.
Ilikuwa nyumbani kwake ama alikuja kwa?
Yeah, nyumbani kwake.
Ah, basi.
Basi. Zuchu, video hii hapa.
Urarure. Ah, jamani.
Hii hapa.
Nione.
Hii hapa video.
Sasa hapo unaonaje kama yule ni mimi?
Sasa si wewe, umbea tena naulizo.
Zuchu si unaonekana Zuchu hapo jamani, umejificha kwa huko kidogo kwa sababu kimwili chako kidogo dogo.
Si unaonekana kabisa. Tena na kibusu kabisa cha Tom and Jerry kampiga.
Ndio hiyo siku ya dina.
Wewe tujeni hapa.
Kwenda dina na bosi si kitu cha kawaida. Na sikuwa peke yangu.
Ameshampikia ndizi, anajua bwana anakula ndizi.
Lakini ni wewe.
Yeah, ni mimi.
Ni wewe. Sasa nini
Ilikuwa
Maana kazi.
tena?
hoteli gani ba?
Tulienda Hayat, kulikuwa kuna dina. Kwa tukaenda kula.
Alikuandalia dina. Kama ile alomwandaliaga Tanasha.
Na okay. Na mlikuwa kwenye hiyo dina mlikuwa wangapi?
Kaandaliwa Zuchu.
Mimi na yeye na bodyguards.
Haya.
Ah, wawili tu.
Wawili tu.
Inaitwa dinner for two.